Gilly Bonny Online TV.
Mimi sitakuwa mgombea ubunge. Tumepata mgombea ubunge wa Singida Mashariki, Noel kwa Noel Hema. Hema bado huyu sasa ndiye tunataka awe mbunge wa Singida Mashariki wa wananchi, sio mbunge wa fursa, sio mbunge anaye neogotamboga mwimba. Mimi nimelala kitandani navuja damu kila mahali, alafu kutamboga lii awe mbunge. Tunataka mbunge mtakayemchagua, akiwakosea mnaweza wa kumkemea, mna uwezo wa kumsema, kwa sababu mtamwambia usituletee za kuleta, sisi ndio tumekuweka pale. Huyu hapa, huyu hapa. Na Singida Magharibi tutapata. Sasa tunataka hao watakaokuwa wagombea wetu wa ubunge, Noel Hema. Noel Hema ni mgeni mgeni kidogo, kwa sababu unakaa Arusha, na sio dhambi. Mimi sinakaa Dar es Salaam, sio dhambi kukaa Arusha, ila unakuja kwenye jimbo ambalo lina wajanja kweli kweli, lina wajanja, wameshinda uchaguzi, Wameshinda ubunge mara mbili, wameshinda udiwani kata 10 kati ya 13, wameshinda vijiji 47 kati ya 50. Hawa ni watu wajanja, au nakosea? Yaani wakisema, wakiwaambieni hivi, nyie watu wa Singida Mashariki mnajifanya wajanja, waambie hatujifanyi, ni wajanja. Sasa kakaangu Noel, unakuja kwenye jimbo la watu wajanja kweli kweli, ni watu wazuri, ni watu mkijipanga sawa sawa, na tayari mimi naona mmejipanga sawa sawa, kazi ya kampeni haitakuwa ngumu. Mnanielewa? Na mimi kama nitakuwa mgombea urais, nitakuja jimboni kuja kufanya kampeni ya Noel Hema na madiwani wetu 13. Sawa sawa. Na nitakuja Singida Magharibi, nitakuja Singida Magharibi kufanya kampeni ya mgombea ubunge wetu na madiwani wake 15. Kaka Salum, tutahitaji, tutakapopanga ile ratiba, tutahitaji, kwa sababu tunataka ile ya jana iendelee, tutahitaji siku kama 3 hivi wilaya hii, ili tukiondoka watu wajue tumeondoka vizuri. Sawa sawa. Tutatengeneza ratiba ya kuja kufanya hii kazi sawa sawa, isije ikawa mbunge wa fursa akarudi tena. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie, ni kazi, tujipange, tujipange, tujipange. Tuwasaidie hawa madiwani wetu, tuwasaidie wabunge wetu, tukawapigie kura. Siku wanaenda kuchukua fomu tarehe 12 hiyo kesho kutwa, msiwaache waende peke yao. Wakienda peke yao, hawa watendaji wa kata wanakimbia ofisi, wanafunga. Nendeni kundi, kijiji kizima au kata nzima. Siku ya kurudisha fomu wana tabia ya kukimbia ofisi.
Nendeni kata nzima. Mnanipata? Ni nguvu ya huu uonevu sasa. Sasa na tukafanye kampeni na tukawapigie kura. Atakaye jaribu kutangaza matokeo ya uongo kama ilivyotokea Siuyu, akutane na jeshi la kata nzima. Kata nzima. Msimwache diwani akajipiganie peke yake. Mchagueni, lindeni kura zake, hakikisheni anatangazwa.
Wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Tunawaambia safari hii tutawatekenya sisi, ndipo mcheke nyie. Tunawasubiri tarehe 25. Na mimi ningependa kuambia vijana wenzangu wote wote nchi nzima, shughuli ya uchaguzi mkuu inapaswa kumalizika tarehe 25 Dodoma. Popote tulipo tulale Dodoma usiku wa kuamkia tarehe 25 wa Tanzania. Kampeni, Mheshimiwa Lissu hatakuwa anapita kufanya kampeni, atakuwa anapita kupata baraka na kupata upako wa kuingia Ikulu. Shughuli inamalizika tarehe 25. Watanzania tumpokee Lissu tarehe 25. Tume imetangaza jina lake, tunaanza safari ya kumwapisha, sio safari ya kutafuta kura. Zipo nyingi, zipo nyingi. Kwa hiyo kama kuna Watanzania watalala tarehe 25 majumbani kwao, badala ya kuja Dodoma, tufurike Dodoma, tujae Dodoma, tuwaoneshe Lissu sio rais wa Chadema, Lissu si rais wa Ikungi, Lissu si rais wa Singida, Lissu ni rais wetu wa Watanzania. Twende Dodoma tarehe 25, tusiwape nafasi, tusiwape nini? Nafasi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.